Ningeomba niongelee zaidi kuhusu suala la wahamiaji haramu kwa sababu ndilo ambalo linagusa kundi hili la boda boda. Kwa kwanza, ningeomba kwanza tuweze kufahamu mhamiaji haramu ni nani. Kwa mujibu wa sheria yetu ya uhamiaji sura ya 54, mhamiaji haramu ni mtu yeyote ambaye uwepo wake nchini ni kinyume cha sheria. Mhamiaji haramu ni mtu ambaye yuko nchini kinyume cha sheria kama nilivyosema, lakini tunazo aina za wahamiaji haramu. Mhamiaji haramu ni mgeni anayeingia nchini kupitia mipaka ambayo sio rasmi. Mgeni yoyote ambaye anatoka kwenye nchi yake lakini anataka kuingia nchini kwetu, lakini hafuati utaratibu, anapita kwa njia ambazo sio rasmi. Na katika kupita huku, asilimia kubwa baadhi ya boda boda tunahusika. Sheria yetu ya uhamiaji inakataza mtu yeyote kujihusisha na wahamiaji haramu. Mtu yeyote atakayebainika kuficha, kusafirisha au kusaidia kwa namna yoyote wahamiaji au mhamiaji haramu, hukumu yake ni kifungo cha miaka 20 jela au faini milioni 20. Lakini pia chombo ambacho kimehusika kumsafirishia mhamiaji haramu pia kinachukuliwa na kinakuwa ni mali ya serikali. Kama ni nyumba ambayo alifichwa mhamiaji haramu, basi ile nyumba inageuka inakuwa ni mali ya serikali. Sasa unaanza kufanya tathmini kwamba huyo mhamiaji haramu ambaye umepewa, huwa mnayaita maboksi wakati mwingine, mna lugha zenu nyingi nyingi ambazo huwa mnazitumia. Umepewa shilingi ngapi ambayo inaweza ikaja ikakusaidia maishani mwako iwapo tutakukamata? Maana kwa asilimia kubwa hakuna hela ambayo utapewa itakuja kukusaidia kwenye hizi faini. Hela ambayo utapewa ni hela ndogo tu ambayo haiwezi kukusaidia chochote. Kwa sasa mimi kikubwa hapa ninachoweza kusisitiza kwenu, tutafuteni riziki yetu kihalali. Tunapobeba watu, tubebe watu ambao ni watu tunawaelewa, tusibebe mtu ambaye tusiyemuelewa, kwa sababu kumekuwa na utetezi kwa baadhi ya boda boda wanapowakamata wakiwa na wahamiaji haramu kwamba nilikuwa sijui kwamba huyu ni mhamiaji haramu. Nimeshaeleza kwamba mhamiaji haramu ni mtu wa namna gani, lakini tukirudi upande wa pili, kwa mujibu wa sheria za nchi, kuto kujua sheria sio utetezi mbele ya mahakama. Kwa hiyo wala huwezi kujitetea kusema kwamba huyu nilikuwa sijui kama ni mhamiaji haramu, alafu ukajikuta kwamba imekusaidia kwenye kosa hilo. Kwa hiyo nawaomba sana tujitahidi kwa hilo. Lengo kubwa ni kuendelea kulinda nchi yetu. Hii nchi yetu tunasema Tanzania ni kisiwa cha amani. Ni kisiwa cha amani kwa sababu tunasaidiana katika masuala ya ulinzi na usalama, na wadau wakubwa katika ulinzi na usalama ni wananchi, ni nyie wenyewe. Kama unaona kuna kitu hukifahamu, maana yake ni kwamba yule mtu utamripoti polisi au uhamiaji au kwenye chombo chochote cha ulinzi na usalama ambacho kiko karibu na wewe.